Qaramita al-Batinia waliokaa nalo miaka 20 wanalifanyia uganga. Siku ile ambayo walilitoa pale katika Al-Kaaba, na wao wamekuja na farasi wao na ngamia ili walipeleke kule Iraq, akawekwa jiwe lile juu ya mgongo ngamia wa kwanza, hatua 40 alianguka akafariki, ngamia kafa, kwamba Mungu haridhiki tu hivyo. Wakati huo maiti watupu mbele ya Al-Kaaba. Akawekwa ngamia wa pili kafa, wakatimia ngamia 40 mpaka kufikisha huko kwao, na wao wanalo tu ngamia 40. Baadaye alikuja mtawala wa Kiislamu, fakhalafa min ba'dihim khalfun nas tayyibin muqimin as-sala waz-zaka, wakalirudisha lile jiwe, waliwapindua ule utawala, ndio likarudishwa historia lile jiwe, na limerudishwa limekatwa katwa. Wanasema waloliona baadhi ya vipande vililetwa kwa sababu walikuwa wanafanyia uganga, vikaungwa. Jiwe lile halikurudi katika rangi yake ile ya peponi mpaka leo, kwa madhambi ya watu. Na katika hadithi, yoyote ambaye atakalishika al-Hajar al-Aswad akalibusu, basi litamuombea, litakuja siku ya Kiyama. Kwa hivyo hapa namba moja, kwa nini hija ilisimama miaka hiyo yote? Ilikuwa amani ilitoweka kwa majambazi hawa, waliua watu 4,000, watu wakadhania mwakani hakutokuwa na fujo, akaja wakaua 3,000, mwaka mwingine wakaua 2,000. Hapa kuikanyagwa Al-Kaaba, ikapita miaka karibu 10 na kitu. Kisha likaja janga jengine, hii ni maradhi ya taun. Taun na maradhi ambayo mtu anapata vidonda mwili mzima na majipu na mapele na anatapika na nini, ile ni taun. Nilimuuliza dokta hapa Kiswahili inaitwaje, akaniambia ndio hiyo tauni wanaita, maradhi ya tauni. Ile iliua watu 4,000, ikawa hija nayo hapaendeki, ile miji yote ilikuwa na maradhi. Namba tatu, ujambazi. Ulikuja ujambazi, watu wa nchi zile za jirani kama Syria wanakuja, wanaotoka Falastini, wanaotoka nchi mbalimbali kuja kuhiji. Watu majambazi wakawa wanakaa njiani kuwanyang'anya mali na kuwaua. Idadi waliokufa kwa muda wa miaka ile 10 ilikuwa watu 4,000 vile vile. Kwa matukio haya ilisimama hija kwa miaka hiyo. Ndio maana nasema ikiwa dharura. Kisha ikaja mwaka juzi corona, ile watu walikwenda lakini wachache, haikusimama. Lakini nitakudhihirisha kwamba Uislamu ni dini ya msamaha, ni dini ya dharura. Kama itotokea nyudhuru kama hivyo, ujamazi na mauaji na nini na nini, huambiwi lazima uende. Hii ni miaka 40 ambayo ilisimama. Baada hapo pakaendelea na ibada hizi. Watukufu wa Islam, tuangalie upande wa faida, na hii tunaposema hija na athari zake katika jamii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka faida ya kwanza ya hija, kupata radhi za Allah na kupata pepo. Mwenyezi Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, man hajja walam yarfus walam yafsuq rajaa yaumi kawaladat ummuh, yule ambaye amehiji bila vurugu, bila matusi, bila nini, atarudi kama siku alozaliwa na mama yake, hana dhambi.
Vile vile akasema sallallahu alaihi wasallam, hajjun mabrur laysa lahu jazaa'un illa aljanna, hija nzuri malipo yake ni pepo, si jingine. Kwanza hili ndio kubwa, lakini la pili, watu hupata manufaa ya kimaisha. Inafaa baada ya hija au kipindi cha hija kile kile, mtu akatufu, akafanya sa'i, akamaliza, akawa amechukua vitenge au vikoi au shuka au kanzu akaweka barabarani pembezoni anauza, inafaa. Laisa alaikum junahun an tabtaghu fadlan min rabbikum, aya hiyo. Ittafaqa almufassiruna bimaana hadhihi alaya annaha atijara, maana yake ni biashara. Kwa hivyo watu wa Nigeria wanachukua sana biashara kwao kuleta Mina na Maka na Muzdalifa, na sisi tunanunua kwao, watu wa Japan, watu wa Korea. Kwa hivyo hiyo ni faida ya pili, kwamba watu wanapata faida za kimali, wala si haramu. Fanya ibada zako, lakini ukimaliza unaruhusiwa vile vile kuchukua mazawadi na vitu vingine. Ya tatu ni jamii, alitaja hata khatibu wetu hapa. Ndugu zako Waislamu ni wengi, wala hakuna dini yenye watu wengi Uislamu kama Uislamu sasa hivi. Walobakia eneo kubwa duniani hawana dini kabisa. Ziko nchi ambao hawana kabisa, lakini kwa dini Waislamu ni wengi sana duniani. Utawajuaje? Ukifika pale sasa utaona, ala, kumbe Machina nao Waislamu, ala, kumbe Japani, Mwingereza, Mfaransa. Wengine wanadhani sisi na wazungu weupe kwa weusi, wanawake kwa wanaume, warefu wafupi, maraisi, mawaziri, makatibu wakuu, wote. Utajua sasa hii jamii ya Kiislamu. Mtabadilishana namba za simu, mtatembeleana. Lakini jingine, ka eneo la tatu, faida tunasema ni ile, kuna mkutano mkubwa wa Waislamu wote, viongozi wa nchi zote, maraisi, mawaziri, makatibu wakuu wa nchi za Kiislamu zote. Mimi niliwahi kuhudhuria mwaka mmoja, nilikwenda na marehemu mzee wetu Mungu amrahamu Dr. Omar Al-Juma, tukahudhuria mimi, yeye na ndugu yetu mmoja Bwana Kapuya. Pale inajulikana kila nchi shida yenu nini, tatizo katika misikiti yenu, msaidiwe, madrasa zenu, labda hamjui, mnataka mchango wa fikra na mawazo. Kuna dola moja ya Kiislamu duniani haina deni mpaka leo. Hakuna dola hata moja duniani ambayo haidaiwi, hakuna, isipokuwa hiyo dola ya Kiislamu moja, Malaysia, kwa sababu uchumi wao ulikuwa Kiislamu wakati ule akiendesha yule waziri wao mkuu. Utapata fikra kama zile, na nchi safi maridadi. Kwa hivyo kuna faida nyingi. Kubwa zaidi vile vile inakukumbusha siku ya Kiyama, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Waziri, rais, mfalme, wewe maskini, mrefu, mfupi, mweusi, mweupe, mnavaa shuka nyeupe wote. Ile inakukumbusha nini? Inakukumbusha Kiyama. Siku hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam anatukumbusha Kiyama, anatuambia yuhsharu nnasu hufatun uratun, watafufuliwa watu wakiwa hawana nguo, peku peku, na hakuna mtu anamwangalia mwenzake, wote wanaelekea katika nini? Hisabu. Hakuna anaye na nguo hata mmoja. Akasema Mama Aisha radhiallahu anha, hali itakuwaje sisi wanawake? Mtume akamwambia hakuna atakayethubutu kumwangalia mtu. Na sasa hivi tuangalie, ikipigwa risasi ta mlango utakuwa mdogo ule. Hakuna atakayethubutu kumwangalia mwenzake siku ya faza. Sasa ukikutana na wale watu wanautufu pale Alkaaba, umati ule wote wamevaa nguo za aina moja, na kila mmoja anamwita mwenzake haji, na kila mmoja anamsamehe mwenzake. Watukufu wa Islam, Kila nikizungumza mambo hayeshi yalokuwa mazuri, na sisi Mwenyezi Mungu katika jali ya siku hizi, siku nzuri, tufunge. Hebu niangalie kidogo upande wa pili, ziara ya Mtume Muhammad, bwana wa mabwana, sayyidul khalqi ajma'in. Hija ndugu zanguni iko Makka. Madina ni ziara bwana Mtume na masahaba wake. Hii nayo hebu tuiangalie kidogo. Katika jumla mtu mahujaji wetu huanzia Makka, halafu wanakuja Madina, na wengine huanzia Madina wakaja Makka, lakini hija iko Makka. Mtume sallallahu alaihi wasallam alifika pale, kama mnavyojua, kazaliwa mfungo 6, kahama mfungo 6, kafa mfungo 6. Kwa hivyo pale ufika mfungo 6 katika mji huo wa Quba. Kwa sasa hivi wote ni mmoja. Zamani sasa shamba ya Madina, lakini sasa hivi kama ukiambiwa Chamazi, Chamazi sasa hivi shamba Dar es Salaam. Kwa hivyo hili lilikuwepo. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku 5, 6, 7 watu wanamngojea kumpokea. Kwa ufupi, hadithi ni ndefu, wakampokea. Kwa talaa albadru alaina min thaniyati alwadai, kama mnavyojua. Akafikia katika nyumba ya bwana mmoja Kulthum ibn Hadm. Hii Kulthum, jina hili wenzetu wanatumia hata kwa wanaume lipo, na Talha vile vile kwa wanawake na wanaume. Pale Mtume sallallahu alaihi wasallam amekaa, akaanza kujenga msikiti wa kwanza, huu Masjid Quba, masjidun usisa ala taqwa min awwali yawmin, mpaka mwisho wa aya. Palikuwa na bwawa la maji, wanakwenda wanatawadha, wanakoga, ikashuka aya. Mwenyezi Mungu anasifu kwamba wao ni watu wasafi, wakipata na majanaba wanakwenda kukoga. Maana saa nyingine mtu akiangua kosha lile bwawa mpaka leo ulipo, ukifika pale Quba utaliona. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema atakayetawadha kule mjini Madina akaja Quba akaswali rakaa mbili, thawabu zake za umra. Siku 40 kaondoka. Baada ya siku 40 na msafara wa masahaba wake, inakuja habari kwamba aswali aljumaa, akaswali njiani, ndio ikawa sharti la kwanza watu 40. Alivyoinama sahaba mmoja wakati wa kutawadha katika kile kisima, ikaanguka pete yake. Akasema, ya Rasulullah, mimi nadhani mwa kwanza baada ya kufa wewe nitakufa mimi. Mtume akamwambia naam, na ndivyokuwa. Anaondoka na msafara. Watu wa Madina wakarimu sana mpaka hii leo. Ya Rasulullah, anzil alaina, anzil ilaina, anzil, karibu kwetu, ufikie kwetu, ule kwetu. Kila kijiji akipita anasema mwacheni ngamia, imeamrishwa na Mwenyezi Mungu sehemu ya kuweka goti lake. Mpaka akaja pale mjini Madina, katikati ya mji pale apojenga msikiti ule wa pili, akakuta viwanja viko wazi, akauliza vya nani? Akaambiwa hivi vya vijana wanne mayatima. Akanataka nivinunue nijenge msikiti. Wakaitwa wale vijana wakasema, ya Rasulullah, msikiti si tuchukue pesa? Hapana, tutatoa bure. Mtume akamwambia hapana, haiwi hivyo, sikubali. Alikuwa na katika mkwiji tunasema akatoa pesa. Hii inatujulisha misikiti na wenyewe kusema msikiti wa Mungu bwana, sharaf wa taadhim wa Mwenyezi Mungu, lakini wanajenga watu lazima waheshimiwe. Ukajengwa ule, tunakwenda haraka haraka kidogo. Kwa hivyo ziara ya kwanza Madina utazuru msikiti wa Bwana Mtume Muhammad. Ndani yake una makaburi matatu, na makaburi yale watu wengine wanasema nyinyi mna hivi na hivi na hawajui historia. Makaburi yalikuwa nje ya msikiti. Baada ya msikiti na umati ulivyokuwa mkubwa ukapanuliwa, ulivyopanuliwa ndio ya makaburi yakaingia ndani. Lakini ilikuwa la Mtume alipokufa pale, akaja kafa Siddiq radhiallahu anhu, akazikwa ubavuni. Alipokufa Sayyidina Umar, kabla hajafa aliomba ruhusa, Nikifa na mimi, ewe mama Aisha, nikae pembezoni mwa ndugu zangu hawa wawili. Hadithi yake ni ndefu, aliuawa wakati anasalisha salatu subhi. Kwa hivyo utakuta mlango mmoja mpana mfano kama ule, lakini ndani yake kuna makaburi matatu. Mtume sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Bakar na Sayyidina Umar. Pale anasimama mtu anauangalia ule mlango, wala hawaombi wale, isipokuwa anawatolea salamu, ndo ziara yenyewe. Assalamu alayka ya Rasulallah, assalamu alayka ya Habiballah, assalamu alayka ya safwata khalqillah. Unamsifu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndio walivyokuwa masahaba, na kutolea salamu, ewe kipenzi cha Mwenyezi Mungu, ewe kiongozi wa umma, nashhadu annaka kad ballaghta ar-risala wa addaita al-amana wa nasahta al-umma wa jahadta fillahi haqqa jihadika hatta ataka al-yaqin. Tunashuhudia wewe umetuletea Uislamu, umefikisha ujumbe. Mwisho anasema nini? Mpaka amekujia umauti, umesimama katika mstari wa haki. Mungu akulipe katika ya kheri ya Rasulullah. Kisha unasogea hatua mbili, unasema assalamu alayka ya amiral mu'minin, assalamu alayka ya khalifata Rasulillah Abi Bakr Siddiq. Vile vile nashhadu annaka kad ballaghta risala, umefikisha ujumbe, umefikisha Uislamu, umepigania Uislamu mpaka umeondoka duniani. Miguu miwili tena unamwita Sayyidina Umar. Kwa mujibu wa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad, habari hizi zinamfika pale alipo, anajua kwamba fulani bin fulani. Na ni sunna mtu anakwenda Makka kumwambia nisalimie Bwana Mtume. Ukisema zinamfika kwa hadithi sahih, iko katika Bukhari, muda hautoshi mpaka mwisho wa hadithi hizi. Eneo la pili ni lile kubwa tushalisema, na eneo la tatu tunasema kuna ile Uhud, eneo ambalo masahaba wengi walizikwa palipigana vita vya Uhudi. Badri ilikuwa mwaka ule wa kwanza, ikaja mwaka wa pili wale Makuraishi wanalipiza kisasi, wakaanzisha vita ile ya Uhud mjini. Kwa sasa hivi nayo ni katikati ya mji. Kwa sasa hivi palikuwa na mlima mkubwa unaitwa mlima wa Uhud. Mtume akasema Uhudun jabalu yuhibbuna wa nuhibbu, jabali linatupenda tunalipenda. Hapo ndo wamelala mabwana 70 walipigana kwa ajili yetu sisi, Uislamu tuupate sisi 70, akiwemo Sayyidina Hamza bin Abdul Muttalib sayyidu shuhada, babake mdogo Bwana Mtume Muhammad, Sayyidina Mus'ab bin Umair ambaye alipewa bendera na Bwana Mtume Muhammad siku ile ya mapigano, akakatwa mkono ule alioshika bendera, akaikumbatia kwa kibutu kikakatwa, akachukua mkono huu ukakatwa, kibutu kikakatwa, akaanguka chini, amekufa shahidi. Pale utaliona kaburi lake liko mbele. Sasa hivi kuna wavu mkubwa umezungushwa, kaburi mbili utaziona. Hiyo ndio Sayyidina Hamza bin Abdul Muttalib babake mdogo, na ile ya pili Sayyidina Mus'ab bin Umair. Sayyidina Hamza yeye alishapigana ile vita imemalizika, anavua nguo za vita, kumbe kuna adui nyuma anamuinda. Hadithi yake tuizungumza siku nyingine, ambaye ni yule Wahshiyu alitumwa na Hindu binti Utba, ambaye baba yake ndiye alikuwa rais wa Makka, Abu Sufyan mume wake, baba yake Utba. Hadithi inarudi nyuma kidogo. Siku ya vita ya Badri aliuawa baba yake, babake mdogo na kaka yake. Akaajiri mtu alipize kisasi, ndio huyo Wahshi. Akamwambia, nitakupa mali nyingi na nitakuozesha binti wa Kikuraishi Mwarabu mweupe. Na yule Wahshi alikuwa ni mtu wa Ethiopia, Mwafrika. Kwa hivyo alikuwa bingwa huyu Wahshi wa shabaha, akitakiwa wapi akikulenga atakupata. Kwa hivyo Sayyidina Hamza alikuwa kishamaliza, Kwa sababu Sayyidina Hamza yeye alimuua babake mdogo ule, sio kumuua, yani vita kati ya Uislamu na kaka yake wale Shaiba ibn Rabia, Utba ibn Rabia na Walid ibn Utba. Kwa hivyo kisasi kile, na yeye ni mwamba, hawezi mtu kumkabili sura hivi, hathubutu. Akamdowea akati au wenyewe sema akamvizia, anavua nguo za vita ndio akamrushia mkuki, akamkata tena pua, akamkata. Huyu ndio utakaliona kaburi lake pale mbele. Aliswalia Mtume wale masahaba 70 bila kumuondoa Sayyidina Hamza bin Abdul Muttalib. Alivozikwa bwana huyu alikuwa mrefu mwingi, sanda haikumtosha. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, leteni majani wekeni katika miguu yake. Sallu ala rasulillah. Eneo la mwisho kwa leo, sio kwamba ndio mwisho kwa leo na wakati, eneo jingine katika Madina ya bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni Baqi al-Gharqad, sehemu nyingine ambayo wamezikwa masahaba wote toka wakati huo mpaka leo. Watu wa kawaida wanazikwa hapo, anayekufa leo Madina anazikwa hapo. Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, kufeni mzikwe Baqi. Kwa sababu gani? Baqi itasimama siku ya Kiyama kumshuhudia na kumwombea kila mmoja alolala katika tumbo lake aingie peponi. Hivi karibuni alikufa bwana mmoja, tukamwambia mwanawe analia sana, usihuzunike. Mtume anauzikwa Baqi haingii motoni. Eneo ambalo wamelala masahaba, amelala Sayyidina Uthman bin Affan, Sayyidina Uthman bin Mad'un, wamelala na kina mama Aisha, wamelala na wake zake wote bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapo napo sunna kwenda kutoa salamu na kuombea dua, sio wewe waombe. Assalamu alayka dar qaumi almu'minin wa inna insha Allahu lahiqun, mpaka mwisho. Kwa hivi eneo hilo lipo na mpaka leo yale makaburi ya masahaba hayajashikwa mpaka leo, yako vile vile, na mawe yake utayaona yana rangi ile ya zamani sana. Ama makaburi yetu sisi yana eneo yanafukuliwa 20 kila siku. Akifa mtu kule kaburi tayari. Kwa hivyo ni haramu katika sheria yetu sisi Waislamu mtu akifa Maka au Madina kumleta huku haramu, isipokuwa akiwa rais wa nchi au mufti au kadhi mkubwa, kwa sababu ya hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hayo ni maeneo kwa uchache sana tu nimekupeni, wakati umekwisha na nini, nikupeni na wakati muulize maswali kidogo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Apewe maiki ataje jina lake alafu aulize swali lake.
Barakatuh. Kwa majina naitwa Ali Nyoro Waziri, natokea Tanga. Sheikh Twalib, shukran sana, Mwenyezi Mungu akulipe kheri. Swali langu ni katika mwanzo wa historia yako ulituambia kuhusu Al-Kaaba pamoja na Hajarul Aswad. Hajarul Aswad tunaona katika visa kuna ashabul fil. Wale ashabul fil walipotaka kwenda kuivunja Al-Kaaba, Mwenyezi Mungu aliwapelekea ndege na kuwaua wote wale. Lakini Al-Kaaba walituambia kwamba imeletwa na Sayyidina Jibril, na walitokea watu 4000 kuweza kulichukua lile jiwe la Al-Kaaba kwenda nalo katika mipaka ya Irani na Iraki. Kwa nini hikma ya Mwenyezi Mungu katika jambo hili, awale asingewapelekea adhabu wakawa nao wamesambaratika kutokana na jiwe ambalo ni tukufu limetoka mbinguni na kuweza kulichukua mpaka kwenda kuweza kuligomoa likaja nusu huku na kulifanya mpaka limekuwa jeusi kwa kulitumia katika uchawi. Sheikh Twalibu, hilo ndo swali langu la kwanza. Lakini la pili, nataka kujua sahaba Ali bin Abi Talib amezikwa wapi? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran Sheikh Waziri kwa swali lako.
Mwenyezi Mungu faalu lima yurid, hiyo aya Mungu hufanya alotakalo. Naweza kuona ajabu tena, wale walikufuru wakasema kama hao ndege waliua watu, warsala alaihim, na sisi tunawataka wale tu. Lakini Mwenyezi Mungu wala hakuwapatiliza. Mungu hana haraka. Inna Allaha la yuajibu bil uquba. Katika Qur'ani nzima ukisoma, makafiri walikuwa wanaomba adhabu, kama kweli ije adhabu, kama Mwenyezi Mungu hana haraka, atawapatiliza tu. Na hapa duniani wale kwanza katika ardhi yao iliingia hii taun, kipindupindu pamoja na maradhi ya kumufuka ngo. Na vile vile kuna sahaba mmoja alilala akaona wale watu wale walifanya vile wote wako motoni, wote. Katika hadithi kabisa sahaba alivyoota na ndoto za masahaba. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu halazimishwi, ana khiari yake, lakini akikuachia ile kamba au akikuachia ule mshipi anakuvuta kwa adhabu nyingine. Tuje kwa Sayyidina Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu, wengine wanasema karamallahu wajha, si vibaya, lakini Qur'ani imesema radhiallahu anhu. Sabiquna alawwaluna min almuhajirin wal ansar walladhina tabauhum biihsanin radhiallahu anhum. Hapana ubaya kusema hivyo. Ala kulli hal, sahaba wa kwanza Sayyidina Abubakar Siddiqi, kama mnavyojua, amefia Madina, kazikwa Madina, na dola ya Kiislamu ilikuwa Madina. Sayyidina Umar bin Khattab, Sayyidina Uthman bin Affan. Ilivyofika wakati wa Sayyidina Ali bin Abi Talib, utawala wake ambao ni miaka 4, alihamisha kitevu cha nchi akakipeleka Iraki, na kulikuwa na mapambano mengi sana wakati wa kipindi chake, na ndio maana akauawa. Kwa hivyo amezikwa Iraq. Ama sehemu ya kaburi lake, najua tena kuna ndugu zetu wa dhehebu jingine, nadhani mnajua wote, wana eneo wanasema kazikwa hapa. Ahli Sunna wal Jamaa wanasema ile ile Iraq, lakini kazikwa sehemu nyingine, naona, lakini Iraq. Swali jingine,
Pesa na kwenda kuhiji na si kuomba. Swali langu mimi ndo ikatokea tajiri akuwahi kwenda hija lakini ana uwezo, akawa ameangusha pesa, na mimi yule tajiri simfahamu, nikaziokota nikaenda hija. Je, yule tajiri atapata radhi za Mwenyezi Mungu na mimi itaswi kwenda hija au haiswi?
tajiri huyo hija, deni la hija bado liko pale pale, analo. Maana hakusudia yeye kwamba anaangusha pesa ili mtu ende hija. Wala wewe vile vile kwa sharia za Kiislamu, mtu akiangusha pesa au chochote huwa kina utaratibu wa kutangaziwa aje kuchukua haki yake. Kama kutangazia kwa utaratibu wa sharia, maana hiyo sio amana yako, si amana yako, wala hufai kwenda nayo hija, wala hija yako haisihi. Utaratibu unaambiwa kazamani inatangazwa katika mlango wa msikiti. Sasa hivi tuna TV na radio. Ile kwamba watu hawatangazi ni kukosa imani tu, lakini sharia, mtu akiangusha mali au nini hutangazwa kwa muda mpaka hata mwaka au miezi. Kama hakutokea mwenye mali ile, unaambiwa wewe uruhusiwe kuitumia, udhamini akija mwenyewe umpe, kama itadhamini hilo. Ama kama mtu akiangusha, tuseme sasa hivi hela ya chini ni shilingi ngapi? 500 au shilingi ngapi ya chini kabisa? Shilingi 50. Shilingi 50 kama ukiokota ile haina dhambi, kula tu. Unaona? Ile yake ndogo. Haitangaziwi vitu kama vile, lakini venye thamani, unaona, venye thamani vikianzia hata 500 basi lazima uitangazie, au kila basi uidhamini kuilipa. Ikiwa hakutokea mwenyewe, ndio ushachukua milioni 5 mathalan na hautokea mwenyewe na umedhamini, tutafanyaje? Basi kama kwanza kuna watu wake utawalipa, yani warithini wake. Hakuna vile vile, hiyo mali inakwenda msikitini, upeleke ikajengewe msikiti au madrasa au kituo cha yatima au kitu chochote cha kheri. Mwingine
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Ali bin Nasr. Mimi swali langu nilipo hapa. Sheikh ametuambia haifai kwenda hija kwa kuomba. Sasa inawezekana ukaenda hija kwa shilingi 500. Yaani namaanisha kwamba upo Tanzania lakini imeruhusiwa kuunga udugu, yani kuunga udugu katika Uislamu inaruhusiwa, Allah anapenda. Unaweza ukaunga udugu labda ukaweka vota yako ya jero, kaunga udugu labda Instagram kwa wale watu ambao Maka kule, na wao huenda labda washahiji. Unaonaje sasa hapo mkaunga udugu na ukaomba wenyewe kufanyia hija kama we huwezi? Je, hapo hija yako itakuwa imeswihi au? Yani wewe umeomba udugu huna uwezo wa kwenda, lakini ndio hivyo, yani kwa 500 tu kaunga labda MB, mkaunga udugu na watu labda huko Maka wenyewe washafanya hija, ukawaomba kufanyia, wewe huwezi kwenda kule. Je, hija yako hapo vipi? Itakuwa imeswihi?
itakuwa haifai hiyo 500 ulotia vocha, baada ya vocha ukaomba udugu, yani umeomba mali. Swala liko pale, hakuna haja kujilazimisha kuhusu jambo hilo, kamba liman istataa ilaihi sabila, kwa mwenye uwezo wa kwenda chakula na kila kitu, haina haja kufosi kiasi hicho.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sheikh, kwanza sisi tunashukuru kutuletea hili jamvi la kila Ijumaa. Mwenyezi Mungu akuzidishie baraka. Mimi nilikuwa na swali. Kuna babu yangu ni marehemu sasa hivi, yeye alimpa mwanaye pesa aende kumwijia. Baada ya kurudi kuhiji, yule ndugu yetu tukamwona mambo anayoyafanya si mazuri. Sasa hapa nataka niulize shehe, huyu mzee wetu ambaye alimpa pesa mwanaye kwenda kumwijia, na yule mwanaye baada ya kurudi mambo akawa anayafanya si mazuri. Hapa malipo ya yule mzee wetu kumpa ile pesa mwanaye kwenda kumwijia, hatapata malipo kwa Mwenyezi Mungu au yule mwanaye yale mambo alikuwa anafanya baada ya kurudi kule, yule babu yetu hatopata fungu kwa Mwenyezi Mungu? Napata hapo, nataka nifahamu hukumu yake inakuwaje.
Hukumu yake, babu yenu au baba yenu huyo alikwenda kuhijiwa, thawabu zake zipo 100 kwa 100. Ubadhirifu na uovu kafanya yule ndugu yenu, na hii inatolewa, napanua kidogo mwango huu au masala haya. Kama mimi nimekupa shilingi milioni 1 zipeleke katika msikiti au madrasa, wewe ukazitafuna, mimi nitapata thawabu kama kawaida, dhambi kwako wewe. Fa innama ithmuhu ala alladhina yubaddiluna, Qur'ani inasema thawabu zake yule mtu ziko pale pale, dhambi atapata huyu ambaye alobadilisha ile jambo akatafuna ile pesa.
Swali la mwisho nasema.
Ala mwisho
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Amri Mtulia. Swali langu nataka nimuulize Shekhe hapa kuhusu kipindi kile cha watu kutokwenda hija, kilikuwa kabla ya Mtume au baada ya Mtume? Watu kutokwenda hija ile miaka 40 ilikuwa baada ya Mtume kuondoka au kabla ya Mtume?
kipindi tulisema watu hawakwenda hija kwa muda wa miaka 40 tumetaja. Alouliza huyu bwana ilikuwa wakati gani? Baada ya Mtume taban. Nimekuambia karne, swali lako zuri sana. Baada ya kufa Mtume tena kwa miaka mingi, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amehiji hija moja tu, naona. Baadaye baada ya kufa Mtume tunasema hapa kuna miaka 10 ya Sayyidina Umar, miaka 10 ya Sayyidina Uthman, miaka 4 ya Sayyidina Ali, miaka 2 ya Sayyidina Bakar Siddiq radhiallahu anhu. Kisha akaja Muawiya ibn Abi Sufyan, sahaba mtukufu, ikaitwa dola Amawiya. Na hii ule ukhalifa huu ni ufalme.
Na Mtume aliyezungumza, alikuja sahaba mmoja akasema, ya Rasulullah, mimi nimeota Sayyidina Abubakar kachota ndoo za maji mbili, Umar 10, Uthmani 10. Akamwambia huo ni ukhalifa, nikifamie huyo ndoo mbili miaka miwili, ndoo 10 miaka 10, ikawa vile vile. Akasema kisha Mwenyezi Mungu atampa ufalme, kisha Mwenyezi Mungu atampa ufalme amtakaye. Unaona hapo sasa ukaanza ufalme katika nini? Daula Amawiya. Hii history lazima watu waijue. Unaona huyu Muawiya bin Abi Sufyan, wakaja makhalifa baada yeye karibu 35. Walivyoondoka hao ilikuwa miaka 300 na. Kwa hivyo hiyo imetokea katika karne ya 4 Harun ar-Rashid dola yake yani ilivyovunjika, halafu ikaja ikapata nguvu zaidi katika karne ya 10, ndio wakaja wale wahalifu wale watu wa vurugu, walikuwa wauaji na hivi na hivi, kwa miaka mingi sana. Naam. Kwa hivyo hapa tunaishia ndugu zanguni kwa leo. Mimi natoa shukrani za dhati kwanza kwa ndugu zetu wa ZBC2, wema unaoendelea na Mungu awaendeleze katika wema huu. Wameshika mambo ya kheri, lakini nitaomba alam nashrah japo moja kwa ndugu yetu mzee wetu alotuwekea vitu hivi, alotujengea madrasa hizi, misikiti hii na Tanzania nzima kheri zake zinaendelea, mzee wetu Sheikh Said Salim Bakhresa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa idha faraghta fansab. Al-Fatiha. Khairi hizi na thawabu hizi ewe Mwenyezi Mungu, kwa haki ya Qur'ani na sifa zako tukufu na haki ya siku hizi tukufu, ya Rabbi mjalie mzee wetu pamoja na familia yake Sheikh Said Salim Bakhresa na wengine kina Abubakar na wengine na wengine katika familia yake, pamoja na sisi hapa wote, matatizo yetu Mwenyezi Mungu atuondolee. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana alayka tawakkalna wa ilayka anabna ilaikal masir. Na Mwenyezi Mungu ajalie katika mwaka wetu huu wa uchaguzi iende salama nchi yetu, salama salmini, pasiwe na ugomvi, pasiwe na uadui, pasiwe na lolote. Na amjalie rais wetu Doktora Samia Suluhu Hassan afya nzuri, umri tawili, na kila la kheri alipate, kila shari mwepuke. Na sisi wote tuliokuwa hapa kila kheri tuipate na shari tuepuke. Atuvaishe nuru mbele yetu, nyuma yetu, juu chini. Allahu nuru samawati wal ard, nurun ala nur, nurun ala nur, nur ala nur. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.
Na mtazamaji wa ZBC2 unaoendelea, kwa hakika ilikuwa ni Ijumaa nzuri. Hija iliweza kusimama kutokana na baadhi ya maradhi ambayo yalijitokeza. Kwa hiyo na kwa masiku haya ambayo yalokuwa nayo tuliokuwa nayo sisi Waislamu.
Darasa bila shaka umelisikia vizuri kwa shekhe.
Ndio, nimesikia vizuri.
Unazungumzia nini? Faida gani pia umepata?
Nimepata faida kubwa sana kwa ajili ya kupata kuhusiana na hija na Alkaba, historia yote ya Alkaba.
Historia yote ya Alkaba, nini katika Alkaba umejifundisha kuhusiana na darasa ambalo tumelipata Aljumaa ya leo?
Nimejifunza kuwa na utulivu kutokana na dini ya Kiislamu, kwa sababu yalivyokuwa yanatokea mambo mbalimbali watu waliweza kutulizana na baadaye hali ikarudi katika mambo yakawa kawaida.
Mzee wangu unaitwa nani kwa majina?
Mimi kwa jina naitwa Shaban Hassan Mwishwa.
Shaaban Hassan. Umeshabahatika kwenda hija?
Bado sijabahatika, kwa hiyo bado niko kwenye kuomba Mungu, ikiwa na uwezo nitaenda.
Na fursa ikipatikana unatamani kwenda?
Sasa ikipatikana natamani kwenda.
Inshallah Mwenyezi Mungu baina yangu na baina yako Allah tunyanyue twende kwa pamoja mzee wangu.
Amina.
Nikushukuru Sheikh Hassan. Asante.
Nashukuru sana.
Asante.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tuko na Maalim Kaisi Online TV katika darsa yetu ya leo. Tumejifunza nini? Lakini pia shekhe, unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Salim Ahmed Hussein.
Salim Ahmed Husseini. Bila shaka umetoka mbali kufuatilia busati au jamvi la Aljuma.
Sawa sawa kabisa.
Ni wapi shekhe umetoka?
Nimetoka chama kwa Mbagala Charambe kwa Mbiku.
Mbagala Chamazi kwa Mbiku. Nini umejifunza katika darsa la leo?
Nimejifunza kwanza historia fupi ya Al-Kaaba, pia nimejifunza kwamba ndani ya Uislamu kumbe kuna tukio, kuna miezi miaka ambayo hija ilishindikana kufanyika kwa takriban miaka 40. Na kilichosababisha miaka 40 hiyo watu wasifanye hija pia nimepata kufahamu.
Inshallah. Mzee, umeshabahatika kuhiji Makkah?
Sijawahi.
Unatamani hata leo?
Natamani sana inshallah. Hata leo.
Allah akunyanyue inshallah.
Amin ya rabbal alamin.
Allah barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Brother, unaitwa nani bwana?
Naitwa Mushaha Suleiman Muhammad Hassan.
Unaonekana una furaha kubwa katika darsa ambayo mbele yetu imepatikana.
Bila shaka nina furaha kubwa katika darasa ambalo limepatikana kwa siku ya Ijumaa leo.
Na kwa namna ulivyo unaonekana hija ushakwenda.
Hapana, Allah hajanijalia bado.
Allah akupe uwezekano wa kwenda kaka.
Allahumma amin.
Una wito gani kwa wenzetu ambao leo hawajahudhuria darsa hii?
Na wito kwa wale ambao hawajahudhuria darasa hii wajitahidi sana kila mwisho wa mwezi wa siku ya Ijumaa wahudhurie darasa hii kwa sababu kuna faida kubwa zinapatikana.
Shukran sana kaka, nikushukuru. Karibu sana katika channel yetu ya Maalim Kaisi Online TV. Usisahau kusubscribe, kushare na kulike. Na hii ni darsa ambayo endelevu kila mwisho wa mwezi au tarehe ya mwisho wa mwezi, manake Ijumaa ya mwisho wa mwezi, ili jambo linakuwa mubashara katika hapa Masjid Huda Chamazi Complex hapa. Kwa hivyo inshallah wote kwa pamoja mnakaribishwa tuweze kuhudhuria, kuweza kuja kujifundisha. Tunakuwa na mashehe mbalimbali ambao wako mbele yetu kutoa darsa, na wallahi huu ni Uislamu na Uislamu anatakiwa kuufuatilia, tuusome. Karibuni sana katika channel yetu. Wama alaina illa albalaghul mubin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.